Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Baba kwa ajili ya rehema zako ambazo Mungu unazidi kutukirimia, na ikiwa ni siku nyingine tena ambayo imekupendeza Mungu, tuje mbele zako kwa ajili ya kujifunza na kusikia neno lako. Nami naomba ukapate kunisaidia, ukapate kuniwezesha kulinena neno lako, ili Mungu kweli yako ikazidi kutawala. Ninaomba pia kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umeandaa moyo wake kwa ajili ya kusikia neno hili la leo. Naomba Mungu akapate kuisikia sauti yako na si sauti yangu. Baba, katika jina la Yesu, zaidi ninaomba zidi Mungu kutupa ufahamu, hasa katika nyakati hizi za mwisho, nyakati za hatari ambapo udanganyifu ni mwingi. Roho yako Mtakatifu akazidi kutusaidia, akazidi kutuwezesha na kutuongoza katika kweli yako, kwani yeye ni Roho wa kweli. Ninaomba haya machache nikikushukuru, nikikutukuza, ni katika Kristo Yesu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza kwa ajili ya kuendelea na somo ambalo tumekuwa tukilianza katika sehemu ya kwanza na katika sehemu ya pili. Na kabla sijaendelea, kwanza niwape pole wa Tanzania wote, wa Tanzania wenzangu, kwa kuondokewa na rais wetu John Magufuli. Ni msiba wetu wote, na basi Mungu wa mbinguni akazidi kututia nguvu, akazidi kututia nguvu, akazidi kutuimarisha, na zaidi kwamba tuzidi kumtegemea yeye. Biblia inatuambia kwamba Mungu ndiye ambaye anainua viongozi. Kwa hiyo tumaini letu bado liko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuendelea na somo ambalo tulilianza, na leo ikiwa ni sehemu ya tatu. Katika sehemu hii ya tatu, sorry, samahani kidogo mitambo ilikuwa inasumbua. Katika sehemu hii ya tatu ni sehemu ya mwisho ya somo ambalo tulianza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na leo ni sehemu ya tatu. Na kichwa cha somo kinasema ni huduma ya Eliya kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Huduma ya Eliya kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Na katika sehemu zilizotangulia tuliangalia nyakati za Eliya, na kitu ambacho nilisema ni kwamba Biblia unaweza kusema kwamba ni historia. Mambo ambayo yalitokea yanatufundisha ili kuweza kuelewa kile ambacho kitakwenda kutokea. Kwa hiyo kabla hatujaelewa nini kinakwenda kutokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili, lazima tufahamu kipi kilitokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya kwanza. Na moja ya kipengele ambacho tuliangalia ni juu ya ujio wa Eliya katika nyakati kupitia Yohana Mbatizaji kabla Bwana Yesu hajaja mara ya kwanza, kwamba Yohana alitumwa kwa roho ya Eliya na nguvu za Eliya ili kuandaa njia kwa ajili ya Kristo. Lakini pia tuliangalia Malaki sura ya 4 inatuambia kwamba Mungu anasema kwamba angalieni, nitakwenda kuwapelekea Eliya kabla haijaja siku ya Bwana. Kwa hiyo prophecies katika Biblia zinatokea kwa pattern, kwamba matukio yanakuwa yanatokea kwa kujirudia, na tukio ambalo lilikwisha kutokea linakwenda tena kujirudia.
Na inapofika kwenye huduma ya Eliya, ili kuweza kuelewa huduma ya Eliya katika nyakati za mwisho, lazima tuelewe huduma ya Eliya kwa wakati ule. Kama hatutaelewa mambo yaliyotokea wakati ule, Eliya alifanya nini, au kwa lugha nyingine Mungu alimtumia Eliya kufanya nini, hatuwezi kuelewa yale yatakayotokea kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili. Na tunaona katika kitabu cha Ufunuo wale mashahidi wawili, na moja ya kitu ambacho tunaona pia wakifanya baadhi ya mambo ambayo tunaona Eliya alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa leo katika somo hili tutakwenda kuangalia vipengele kama viwili au vitatu. Ukisoma Biblia wakati wa Eliya na wakati wa Elisha, kumbuka kwamba Eliya na Elisha walikuwa na roho moja. Anointing ambayo Mungu alimpa Eliya, Mungu aliiweka kwa Elisha pia. Sema Elisha alikuwa na mara mbili yake zaidi. Lakini pia tunaona Yohana Mbatizaji naye akija kwa roho ya Eliya. Kwa hiyo kile ambacho Biblia imeandika kilitokea wakati wa Yohana Mbatizaji, wakati wa Elisha, wakati wa Eliya, kinatufundisha sana juu ya utumishi au huduma ya Eliya katika nyakati za mwisho kabla ya ujio wa Kristo. Na ukisoma kwenye kitabu hasa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili, nitapitia maandiko kadhaa. Kuna watu ambao utakuwa unaona wamekuwa wakitajwa mara kwa mara, na hawa wanaitwa wana wa manabii. Wana wa manabii. Hawa watu ni watu gani? Kwa sababu katika nyakati za mwisho kabla ya ujio wa Kristo mara ya pili, na pale ambapo roho ya Eliya itakwenda kuachiliwa, pia kutakuwa na wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwaona wakati wa Eliya, tukawaona wakati wa Elisha, na hiyo inatufundisha pia kitu katika nyakati za mwisho. Nasoma maandiko kadhaa. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 20 kuanzia ule mstari wa 35 mpaka 40. Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 35. First King sura ile ya 20 kuanzia verse 35. Biblia inasema hivi: basi mtu mmoja wa wana wa manabii, mtu mmoja wa wana wa manabii akamwambia mwenzake kwa neno la Bwana, nipige na kusihi. Akakataa yule kumpiga. Akamwambia, kwa sababu hukuisikia sauti ya Bwana, kwa sababu hukuisikia sauti ya Bwana. Huyu ni mmoja wa wana wa manabii ambaye Mungu anamtuma kwa mtu mwingine kwamba utakapomwona huyu mtu mwambie akupige. Halafu huyu mtu anamwambia nipige na kusihi. Kwa jinsi ya kawaida hatuwezi kuelewa, lakini ni Mungu ambaye alifanya hivi, na hii ilikuwa ni ishara. Sitoingia sana kuhusu, sitozungumza sana kuhusu hiyo ishara zaidi. Nataka nione kwamba nataka tuone juu ya huyu mwana mmoja wa wana wa manabii. 36 akasema hivi, Biblia inasema hivi, akamwambia, kwa sababu hukuisikia sauti ya Bwana, angalia, mara ukitoka kwangu simba atakuua. Na mara alipotoka kwake simba alimwona akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13 ule mstari wa 12, Biblia inasema kwamba yule mnyama aliyetoka katika bahari alikuwa na kinywa kama cha simba, alikuwa na miguu kama ya dubu, na alikuwa ni mfano wa chui.
Na ukiona pia, ukisoma pia Biblia wakati wa Eliya na wakati wa Elisha, utaona pia simba akiua mtu, dubu akiua watu 42. Natuambia wale waliokuwa wanamdhihaki Elisha. Halafu Biblia inasema kwamba Elisha akawalaani dubu wawili wakatoka wakawaua vijana watu 42. 42 pia tukaangalia uhusiano wake na ile miezi 42 au miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma haya maandiko tunaona simba, tunaona dubu wakati wa Eliya na wakati wa Elisha, lakini pia katika utawala wa mpinga Kristo Biblia inatuambia kwamba yule mnyama atakuwa na kinywa kama cha simba, miguu kama ya dubu, na atakuwa mfano wa chui. Maana yake haya matukio yaliyotokea wakati ule ambapo dubu aliua watu na huyu mtu ambaye hakulisikiliza neno la Bwana akauawa na simba, ni typolojia ya kile ambacho pia kitakwenda kutokea katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka uone kwa nini hapa simba ametokea, kwa nini sio mnyama mwingine, kwa nini asiwawe na mnyama mwingine ila ni simba. Kumbuka tuko wakati wa nabii Eliya. Kwa hiyo ukiendelea sasa kusoma neno linasema hivi kwamba na mara alipotoka kwake simba akamwona akamua, ndipo akaona mtu mwingine akasema, nipige na kusihi. Yule mtu akampiga hata kumtia jeraha. Basi yule nabii akaenda akamgoja mfalme njiani, amejibadilisha kwa kilemba juu ya macho yake. Ikawa mfalme alipopita, alimuita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama, mtu mmoja akanigeukia, akaniletea mtu akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Akafanya haraka akakiondoa kilemba machoni pake. Mfalme wa Israeli akamtambua kuwa ni mmoja wao manabii. Akamtambua ni mmoja wao manabii. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili aangamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, na watu wako mahali pa watu wake. Mfalme wa Israeli akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, mwenye hasira, akaja Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuanzia maandiko yaliyotangulia unaweza ukapata hii habari kwa upana, lakini zaidi nitaka uone huyu mtu ambaye Biblia imemuita mwana wa nabii, na ukiendelea kusoma unaona inasema nabii. Tangalia maandiko mengine kidogo. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Hawa watu ni watu gani? Wafalme wa Pili 2 kuanzia mstari wa 3. Wa 3 mpaka wa 7. Naweza nikasoma maandiko machache. Biblia inasema hivi, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 3. Nasema hivi, Elisha akasema, hii ni baada ya Eliya kuchukuliwa. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome kuanzia mstari wa pili ili uweze au kuanzia wa kwanza. Mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Kisha akasema, Bwana, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwa Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa mara ya tatu, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko, amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaenda wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea kusoma, taka zaidi uone yale maandiko yanayozungumzia wana wa manabii. Wana wa manabii. Tusome maandiko kadhaa halafu tuangalie ni watu gani. Ukisoma pia Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ile ya 4. Biblia inasema hivi, ule mstari wa kwanza: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea kusoma habari, nitaka uone yale maandiko ambayo yanajirudia juu ya wana wa manabii. Ukisoma mstari wa 38 sura hii inasema, Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa, uwapikie wana wa manabii, uwapikie wana wa manabii. Tunaona Elisha akitoa maagizo kwa ajili ya kuwapikia au kuwalisha wana wa manabii wakati wa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko mengine ambayo pia yapo, lakini je, hawa wana wa manabii ni watu gani? Hawa wana wa manabii ni watu gani? Ukisoma pia Amos, kitabu cha Amos sura ya, ukisoma Amos ile sura ya 7 mstari wa 14.
Soma Amos 7:14 inasema hivi. Ukisoma maandiko yaliyotangulia utaelewa zaidi, lakini mimi nataka ule mstari wa 14. Biblia inasema, ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Amos anachozungumzia hapa anaposema wala sikuwa mwana wa nabii, hazungumzi kwamba baba yake alikuwa nabii. Wale wana wa manabii ambao tunawaona wakati wa Elisha, wakati wa Eliya, haina maana kwamba wazazi wao walikuwa manabii. Sio kitu ambacho Biblia inasoma. Ukisoma maandiko yote katika context, katika kipindi cha Eliya na kipindi cha Elisha, utaona kwamba hawa ambao Biblia imeandika wana wa manabii, wao pia walikuwa ni manabii. Walikuwa ni, unaweza kusema kwamba ni company of prophets ambao walijisubmit kwa Eliya na kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni company of prophets ambao walijisubmit, walikuwa chini, walifanya kazi chini ya roho ya Eliya, roho ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Walimtii Eliya, walimtii Elisha. Mungu aliwatumia hawa, na ukisoma pia unaona hawa manabii Mungu akiwatumia katika maeneo tofauti tofauti. Na yale maandiko ambayo nimeyasoma mwishoni, tunaona kwamba Eliya akiwalisha wale watu, na ile inatupa picha juu ya roho ya Eliya kuwalisha wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Elisha alitoa maagizo wale wana wa manabii wakapikiwe 50 50. Ukienda kwa wakati wa Eliya tunaona pia Obadiah akiwalisha wale manabii kwa makundi ya watu 50 50. Na tuliona pia Bwana Yesu naye pia alipofanya ule muujiza aliagiza watu waketi katika makundi ya watu 50 50. Kwa hiyo ile namba inakuwa ikijirudia. Tunaiona kwa Eliya, tunaiona kwa Elisha, tunaiona kwa Bwana Yesu. Na hawa wana wa manabii, hawa ni manabii. Ni manabii ambao pia Mungu anakuwa anawatumia along with Elijah. Kwa hiyo Eliya atakapokuja, sio kwamba atakuwa peke yake, kutakuwa na companies of prophets ambao Mungu atawaweka katika maeneo tofauti tofauti. Biblia imetuonyesha wana wa manabii waliokuwa Betheli, wana wa manabii waliokuwa Yeriko, wana wa manabii waliokuwa Jordan. Na ile inatupa picha ya companies of prophets ambao Mungu atakuwa nao, ambao watajisubmiti kwa Eliya na watalitimiza kusudi la Mungu. Na moja ya kitu ambacho tunaona katika huduma ya Eliya, tunaiona kwa Elisha, ni jinsi ambavyo Elisha anawalisha hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Amos anaposema kwamba mimi sikuwa nabii wala mwana wa nabii, hazungumzi kwamba baba yake alikuwa nabii. Baba kuwa nabii haina maana mtoto atakuwa nabii. Baba kuwa mchungaji haina maana mtoto atakuwa mchungaji. Baba kuwa mtumishi haina maana mtoto atakuwa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa nepotism ambacho kipo ulimwenguni, ambapo nakuta mzazi akiwa na nafasi fulani anaitumia kwa ajili pia ya kumpitisha mtoto wake. Hiyo ni nepotism. Lakini pia hata katika utumishi kuna nepotism, ambapo unakuta baba akifa ambaye alikuwa katika utumishi wa aina fulani, moja kwa moja mtoto wake anarithi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana tu pale ambapo kama kweli Mungu amemuita huyu mtu, ila ile kwamba mtu ameitwa haina maana moja kwa moja atakapoondoka mtoto wake ndiye atakayerithi ile huduma.
Ndio maana ukiona kwenye Biblia penyewe huoni hicho kitu. Mungu anaweza akamuinua mtoto, lakini sio kazi ya mzazi kujua kwamba nani atakayeendeleza ule utumishi ambao Mungu amempa. Kwenye Biblia ukiangalia asilimia kubwa huoni hicho kitu, ila ni kitu ambacho kinaonekana, na sio kwamba kila mara wale watoto ambao unakuta wanaingia kwenye huduma za wazazi wao baada ya kufa, sio kwamba Mungu ndiye aliyetoa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuangalia, angalia zaidi matunda, kitu gani kinatokea. Lakini kwa yule ambaye anamtumikia Mungu katika kweli, hatopeleka tu huduma kwa mtoto kwa sababu ni mtoto wake. Kwa hiyo wana wa manabii, Amos anaposema kwamba sikuwa nabii wala mwana wa nabii, anazungumza katika context ile ya wale ambao wana wa Israeli walifahamu kwamba hawa ni wana wa manabii. Maana yake wao wenyewe walikuwa ni manabii. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda pia kumwangalia nabii mwingine wa muhimu katika wakati wa Eliya, Nabii Mikaya. Nabii Mikaya. Tasoma maandiko mengi kidogo. Ukisoma ile Wafalme wa Kwanza ile sura ya 22, Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza: wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Sham na Israeli. Ikawa mwaka wa tatu, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli Ahab. Mfalme wa Israeli akamwambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Sham. Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Mstari wa 5, Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize neno na kusihi uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kuupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana ili tumuulize leo? Ili tumuulize yeye? Yehoshafati anauliza, hayupo hapa nabii wa Bwana? Kwa hiyo alitambua hao manabii walio au 400 waliomjia mfalme wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Alijua wale sio manabii wa Bwana, lakini Biblia imewaita manabii. Kwa hiyo kuna utofauti ya mtu kuwa nabii na mtu kuwa nabii wa Mungu, vitu viwili tofauti. Mstari wa 8, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia Kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na walifanya unabii gani? Walitabiri kwamba mfalme atakwenda kushinda. Ndiyo ulikuwa utabiri wao. Mstari wa 11 unasema hivi, na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmoja wapo wao, ukaseme mema. Bwana Yesu asifiwe. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena. Mikaya anasema yeye atanena neno la Bwana, hatanena lile neno ambalo mfalme wa Israel anataka kusikia. Mfalme alikuwa anataka kusikia mafanikio, na kwa sababu hiyo manabii wake walikuwa wanamtabiria yale ambayo anataka kusikia. Halafu mstari ule wa 15 anasema hivi, na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramothi Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mikaya tunaona anamletea neno Ahab ambalo kwanza linafanana na wale manabii wa uongo. Huyu ni nabii wa kweli wa Mungu ambaye anamwambia kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako. Ndicho ambacho Ahab alitaka kusikia, na hivyo Mikaya anamwambia anachotaka kusikia. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Mfalme anamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo ya kweli? Kwa hiyo sasa Mikaya anasema, aha, kumbe unataka kuambiwa ukweli. Kumbe unataka kuambiwa lile neno ambalo Mungu amelisema. Sasa lisikie. Akasema, naliona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahab ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu Hivi: akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Huyu ni pepo anasema kwamba mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana ya Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji wa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme aseme hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Basi mfalme wa Israeli na mfalme na Yehoshafati mfalme wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Ukiendelea kusoma utaona kwamba mfalme Ahab aliuawa. Mfalme alianguka sawa sawa na neno alilolinena nabii Mikaya. Wakati wa Mikaya, manabii wote waliokuwa kwa Ahab walikuwa wanapata ujumbe mmoja: nenda ukafanikiwe. Kila nabii alipata ujumbe ule ule, nenda ukafanikiwe, Bwana ameutia mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kilichotokea hapa tunaona Mungu aliweka roho ya Mungu alituma pepo wa uongo ili wakamdanganye Ahab. Kwa sababu hakutaka kuisikia kweli ya Mungu kuanzia mwanzo, Mungu aliruhusu adanganywe ili asikie anachotaka kusikia. Na Mungu akishasema na mtu halafu mtu hataki kusikia, mtu hataki kuitii sauti ya Bwana, kitu ambacho Mungu anafanya wakati mwingine ni anatuma roho ya uongo kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu anatuma roho ya uongo ili mtu aweze kuamini uongo. Na ndio maana ukiona hapa Ahab alijua kwamba Mikaya ni nabii wa Mungu, alijua kwa sababu alipoulizwa na Yehoshafati, hakuna hapa nabii wa Mungu wa Bwana tukamuulize huyo. Tunaona Ahab akatuma watu akamuite Mikaya. Kwa hiyo alifahamu kabisa kwamba Mikaya ni nabii wa Mungu. Mikaya anayotabiri yanatokea. Sasa inakuwaje hapa, pamoja na kwamba Mikaya anamwambia ukienda huko huwezi kurudi kwa amani, ukienda utaanguka, manabii wa uongo wanakudanganya, ukienda hufanikiwi. Inakuwaje bado Ahab anaamua kuondoka? Na ndio inakuwa mwisho wake. Ni kitu gani kilichokuwa kimetokea? Ni kwamba Mungu alikwisha kuufanya moyo wa Ahab kuuamini uongo. Mungu alikwisha kuufanya moyo wa Ahab kuuamini uongo. Tunasoma katika Wathesalonike, ukisoma Wathesalonike ya pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 11, nazungumzia kabla ya ujio wa Kristo, kitu gani kitatokea. Inasema hivi, Wathesalonike wa pili sura ya pili nasema, basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo Na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa nia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafasi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Namzungumzia mpinga Kristo. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yeye yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi, mystery of lawlessness, anasema ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na kwa ishara na ajabu za uongo. Na katika mstari wa 10, angalia mstari wa 10 nasema hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Mungu awatumia roho ya upotevu ili waamini uongo. Tunakiona hiki kwa Ahab. Ahab alitumiwa roho ya uongo ya upotevu, akauamini uongo. Aliamini ule uongo ambao anausikia kutoka kwa manabii wa uongo, na lile neno la Bwana ambalo Mikaya alilinena, Ahab hakuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wa manabii wa uongo huwa ni upi? Kusoma Biblia, ujumbe wa manabii wa uongo utaona kwamba wanatabiri ujumbe wa amani. Kwa Ahab walimtabiria amani, walimtabiria kufanikiwa. Ujumbe wa manabii wa uongo ni ujumbe wa amani, ni ujumbe wa mafanikio, ni ujumbe ambao unakuwa ni mzuri, ni ule ambao mtu anataka kusikia. Nani hapendi kusikia mafanikio? Kila mtu anapenda kufanikiwa. Nani hapendi kusikia mambo ya amani? Kila mtu anapenda kusikia. Kwa hiyo manabii wa uongo wanakutabiria unayopenda kusikia. Kile ambacho kiko ndani ya moyo wako ndicho ambacho unakisikia. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanasikia sauti za mioyo yao wakifikiri kwamba ni Mungu ambaye anaongea, kumbe sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kabla kusoma Biblia kitabu cha Kutoka, kabla Mungu hajaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, Farao mwenyewe alikwisha kuufanya moyo wake kuwa mgumu. Ndio maana ukizigawa zile ishara, miujiza ambayo Mungu alikuwa anaifanya kwa kutumia mkono wa Musa, utaona kuna namba ambayo Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu, halafu kuna namba ambayo Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu.
Ziangalie zile namba, halafu utaona ni siri gani ipo katika zile namba na uhusiano wake na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni homework. Ukisoma pia katika kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 14, tunapata pia ujumbe wa manabii wa uongo. Anasema hivi: wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Amani, amani, wala hapana amani. Na Yeremia 28 inatupa zaidi, ina illustrate jinsi ambavyo roho ya unabii wa uongo inafanya kazi. Tunasoma, unaweza kusoma sura yote, naweza nikasoma hata maandiko machache, lakini hapa tunapata habari juu ya nabii Hanania. Mstari wa kwanza unasema hivi: ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa kutawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Azuri nabii wa Gibeoni akasema nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makuhani na watu wote, akisema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima. Kabla haujatimia muda wa miaka miwili nitaivunja, nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadneza mfalme wa Babeli aliviondoa katika mahali hapa, akavichukua mpaka Babeli. Nami nitamrudisha hapa Yekonia mwana wa Yehoyakim mfalme wa Yuda pamoja na mateka wote wa Yuda waliokwewa Babeli, asema Bwana, maana nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli. Huyu ni Hanania anaongea. Ndipo nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania mbele ya makuhani na mbele ya watu wote waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana. Naam, nabii Yeremia akasema, amini, amina, Bwana na atende hivi. Bwana ayatimize maneno yako uliyotabiri, kuvirudisha hapa vyombo vya nyumba ya Bwana na watu wote waliofungwa toka Babeli hata mahali hapa. Lakini lisikie sasa neno hili nisemalo masikioni mwako na masikioni mwa watu wote. Manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya wafalme na juu ya falme kubwa habari ya vita na mabaya na tauni. Nabii atabirie habari za amani. Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Anasema hivi, yule nabii lile neno alilotabiri litakapotimia, ndipo itajulikana kwamba alisema Bwana alimtuma. Ukisoma ujumbe wa Yeremia, ukisoma ujumbe wa Hanania, katika utabiri wake anasema hivi, alisema kabla haujatimia muda wa miaka miwili. Huyu ni nabii wa uongo, anasema kabla haujatimia muda wa nabii wa uongo, kabla hujatimia muda wa miaka miwili, haya mambo yatatokea. Kwa nini miaka miwili? Unajua, wakati nasoma haya maandiko, Roho Mtakatifu akanifundisha kitu akanikumbusha kitu ambacho siku kadhaa nilikiona juu ya Tanzania, kwa sababu hii namba imekuja, na niliona ziwa Tanganyika. Alafu ziwa Tanganyika lilikuwa halina maji, kwa maji yote yalikuwa hayapo. Halafu wakati naangalia, kina kilikuwa ni kifupi sana, tofauti na jinsi lilivyo, na ziwa lilikuwa ni dogo. Halafu nikaona kulikuwa na samaki wawili wamekaa, wapo tu pale juu ya mchanga. Halafu mtu mmoja akataka kuchukua wale samaki wawili, akamwambia usichukue. Taka kunyosha mkono wake, akamwambia no, usichukue, huo ni mtego. Na wakati nasoma haya maandiko, naona hapa muda wa miaka miwili ndipo lile likakumbuka, lile neno likaja, na kuna ujumbe utakuja kutoka kwa manabii wa uongo juu ya Tanzania. Ile ishara itakapotokea ya maji kutokuwepo katika ziwa Tanganyika, sizungumzii kwa ajili ya mwili, kwa jinsi ya mwili, nazungumzia katika ulimwengu wa roho. Ile ishara itakapotokea, samaki wawili wale, usinyoshe mkono wako kuwachukua. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akufunulie ni siri gani ipo hapo. Kwa nini samaki wawili? Hapa kuna miaka miwili. Bwana Yesu alipofanya ule muujiza alitumia samaki wawili. Tuendelee. Na kitu zaidi ninachotaka uone ni namna ambavyo unabii wa uongo unafanya kazi wakati wa Yeremia, wakati wa Mikaya. Nabii Yeremia, Mungu alikwisha kumwambia kwamba watu watachukuliwa mateka kwa muda wa miaka 70. Hanania anakuja ambaye ni nabii wa uongo, anasema kwamba anatoa miaka miwili. Na ukiendelea kusoma hii habari utaona kwamba Hanania alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Unabii wa uongo huwa ni unabii wa amani. Yeremia anasema hivi, nabii yule atakaye, manabii waliotabiri walitabiri juu ya nchi, juu ya falme, habari za vita, mabaya na tauni. Na ukisoma Biblia utakuja kuona ndicho ambacho manabii walikuwa wanatabiri. Alafu anasema hivi, nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotimia, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Kumbukumbu 18:22 inatuambia kwamba atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo asilo linena Bwana, kwa kujikinai amenena huyo nabii, usimwogope. Atakapotabiri kitatokea kitu hiki wakati fulani, hakitokei, Biblia inasema kwamba Mungu hakumtuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee. Kipengele cha tatu, cha pili. Kipengele cha pili, hiki tulikuwa tunaangalia wale wana wa manabii, tukaangalia nabii Mikaya, tukaangalia pia namna ambavyo roho ya unabii wa uongo inafanya kazi na jinsi ambavyo roho hii inatumia kudanganya watu. Ni kuwapa tumaini katika kitu ambacho Mungu hajasema. Ni kuwapa tumaini katika kitu ambacho Mungu hajasema. Na watu watakuwa wanaona mazuri, watakuwa wanaona mafanikio. Mafanikio sio mabaya na mafanikio yapo. Lakini pale ambapo watu wanatabiri wakati Mungu hajawatuma kutabiri, Subiri uone kama kile walichotabiri kitatokea. Kisipotokea, unajua kabisa kwamba Mungu hakuwatuma. Na inapofika kwenye mambo ya unabii, kitu cha muhimu, kumbuka, kitakusaidia. Once mtu akiingia katika unabii mkubwa wa uongo, once somebody anaingia katika yaani anafanya major major prophecy ambayo haitimii kama alivyotabiri, fuatilia unabii mwingine wa uongo utafuata. Fuatilia pia doctrine yake, kwa sababu roho ya unabii, Biblia inatuambiaje katika kitabu cha Ufunuo? Inasema kwamba roho ya unabii ndiyo testimony ya Kristo, na kama hakuna kweli ya Mungu, manabii hawatatabiri yaliyo ya kweli. Kwa nini? Moja ya kitu ambacho Mungu hafanyi, Mungu hawafunulii manabii wa uongo mpango wake. Mungu hafanyi hicho kitu. Na ndiyo maana unaweza ukaona kuna manabii wanaweza kawa wanatabiri, Mungu amewaonyesha hiki na hiki na hiki, halafu baadaye kitu gani kinatokea? Kuna nabii mmoja mwanzo wa mwaka, naamini mwaka jana, kuna mtu mmoja alituma video fupi nikaiona. Alikuwa anatabiri jinsi ambavyo Mungu amemuonyesha mwaka wa 2020 kuanzia January, February, March, April all the way to December. Kila mwezi Mungu amemuonyesha mambo mazuri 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 mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2020 ulipokuja ulikuwa tofauti na alivyotabiri, na yeye mwenyewe kama yeye aliishia kukamatwa. Ile inakwambia kitu namna ambavyo roho ya manabii wa uongo inafanya kazi. Kipengele kingine ambacho taka tuangalie, kitu kiangalia labda safari ijayo Mungu akitoa kibali, ilikuwa ni kuangalia huduma ya Eliya katika mashahidi wale wawili, kwamba tunaposoma Ufunuo 11 tunaona huduma ya wale mashahidi wawili. Na ukisoma Agano la Kale utaona kuna typolojia mbalimbali ambazo zinatufundisha kitu juu ya wale manabii, wale mashahidi wawili. Tulikwisha kusoma somo la mashahidi wawili, kwa hiyo nitawataja haraka haraka. Kitu cha kwanza, angalia huduma ya Musa na Haruni inatufundisha nini juu ya huduma ya mashahidi wawili. Angalia ile mizeituni miwili katika Zekaria sura ya 4. Angalia wale malaika wawili waliokwenda Sodoma kumwokoa Lut. Angalia hao, lakini pia angalia wale wapelelezi wawili waliokwenda Jericho na habari yao na Rahabu. Wote hawa ni shadows ya wale two witnesses in the book of Revelation. Kwa hiyo hicho tulikwisha kujifunza. Kama hujaliangalia hilo somo, basi unaweza ukalitafuta, lipo mahali juu ya mashahidi wawili. Kitu kingine ambacho hatutakwenda kukiangalia leo, labda Mungu atakaposema tukiangalie tena tutakiangalia, ni kuangalia ile miujiza ya Eliya na miujiza ya Elisha. Na ile miujiza inatufundisha nini eschatologically katika nyakati za mwisho, ni kitu gani ambacho inatufundisha. Lakini hicho tutakiangalia baadaye kama ikimpendeza Mungu. Huduma ya Eliya ambayo Biblia imeizungumzia sana hasa katika nyakati za mwisho ni huduma ni Mungu ataachilia roho ya Eliya kwa sababu ya uhitaji ambao utakuwepo. Kumbuka, Mungu hafanyi kitu tu kwa sababu anafanya. Mungu anaachilia kutokana na uhitaji. Na tunaelekea kipindi ambacho ile roho ya Eliya itakwenda kuachiliwa. Lakini pia Biblia inatuambia kabisa kwamba Mungu atatupelekea Eliya. Katika Malaki 4 tunaona wale mashahidi wawili wakija na huduma ya Eliya ikionekana pale. Atakuwa ni nani na nani? Biblia haijawataja na mimi sihitaji kuwataja wala sihitaji kufikiria ni wakina nani. Tunachojua Ni tunaona pale ministry of Moses, tunaona ministry of Elijah, wote wakifanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini pia ile miujiza iliyokuwa inatokea wakati wa Eliya na wakati wa Elisha, kuna vitu ambavyo inatufundisha. Kumbuka kwamba hao, ukiacha ile yale yaliyokuwa yanatokea Misri wakati Musa anafanya miujiza kwa Farao, utaona kwamba Eliya na Elisha ndiyo manabii ambao walifanya sana miujiza kuliko manabii wengine wote katika Agano la Kale. Kwa nini? Na ile miujiza ukiisoma kwa ukaribu utaona kwanza kuna ile ambayo ilikuwa kama shadows ya kile ambacho Kristo atafanya katika ujio wake wa mara ya kwanza, lakini pia katika ujio wake wa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tutaliangalia hilo wakati mwingine ikimpendeza Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, nakushukuru na kutukuza na kuinua. Nasema asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Baba, kwani Mungu imekupendeza kwamba uweze kutufundisha neno lako kwa siku ya leo kama jinsi ambavyo umeliachilia. Nami Baba ninazidi kukushukuru nikiomba kwamba uzidi kutusaidia kuelewa neno lako, kuelewa njia zako, hasa katika nyakati hizi ambazo Mungu unazidi kuonya kanisa lako kwamba udanganyifu ni mwingi. Roho wako Mtakatifu azidi kutusaidia, azidi kutuwezesha, ili zaidi Mungu tuzidi kukaa katika kweli yako. Na kushukuru na kutukuza katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki.